Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko mwaka 1984 mpaka 1991. Alisoma pale Uhuru Mchanganyiko, haoni. Na wakati huo jina lake anaitwa Frank, hakuwa Muislamu.
Miaka 2010 tulimchagua msikitini kwetu akawa mweka hazina wa msikiti wetu, akawa tayari anashika nafasi hiyo mpaka pakafikia muda wa mpaka mwaka 2016 akiwa ni mweka hazina wetu wa msikitini, na tulipata maendeleo makubwa wakati wake akiwepo.
Baada ya miaka mitatu ya kujifunza Uislamu, akaingia kwenye mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu na akafanikiwa kushinda, na ushindi huo ulimpa tiketi ya kwenda kufanya hija ya ndogo, umra, katika mji mtakatifu wa Maka. Alihifadhi Qur'ani akashinda.
Akiwa mlemavu wa macho, lakini moyo wake ulikuwa unaona mengi. Hotuba yake ya juzi alituhusia makubwa ambayo amezungumza tukayasikia.
Wake kufanya kwetu ibada si ujanja wetu. Ni wangapi ambao kama wangeingia wote humu msikitini nafasi ingekosekana juu na chini, lakini aliyekuja msikitini yoyote yule amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila wakati aombe husnul khatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Sheikh Juma, mimi ni mmoja katika wanafunzi wa taalimu tukiongozwa na Sheikh Ali Dama, babangu yupo hapa. Wengi sana huwa wanahisi labda sijasoma taalimu. Mimi nimesoma na nimekuwa mwalimu hapa. Nimesoma chini ya usimamizi wa kina Sheikh Juma, kina Sheikh Dama pale Uhuru Mchanganyiko tunapokwenda kusoma. Nikasoma kwa Sheikh Katani, kisha nikaja kupewa ualimu na Sheikh Juma kwamba nitakuwa mwalimu hapa. Wakati napewa ualimu, Sheikh Juma alinipeleka sehemu moja Kariakoo kwenda kusomesha kwenye darasa lake. Somesha kama miezi mitatu minne, nikaja nikakabidhiwa taalimu kwa mwalimu, na wapo vijana ambao wametoka katika mikono yangu niliyowasomesha. Ikafika mahala tena majukumu ya dunia yakaja, tukatoka tukamwacha Sheikh Katani akiendelea kusomesha. Niseme Sheikh Katani ni moja katika watu ambao Mungu aliwapa hekima na busara sana. Nilizungumza pale kwamba siku tatu nyuma kabla ya leo kifo chake, mimi alinipigia simu akaniita jina la kaka na mwalimu, akaniambia na mambo mawili ambayo nayahitaji kutoka kwako, na katika makubaliano yetu yalikuwa ni siku ya Ijumaa inayofuata ndipo tuanze kuyafanyia kazi, kwa maana kishindo leo na kesho na kesho kutwa tulitakiwa tuyaingie katika majukumu ambayo amenikabidhi. Lakini wakati tunapanga hayo, tukatanguliza neno Mungu akipenda, kwa maana tukijua mwanadamu muda wowote anayeacha maisha ya dunia na anakwenda kukutana na maisha ya akhira ambayo ameyaandaa katika dunia yake. Kabla sijatoa wasifu wake uliokuwa mzuri, nataka niseme kwa dakika tatu kuhusiana na hili jambo. Ndugu zangu tuliohudhuria, maisha ya duniani ni hadaa. Maisha ya duniani siyo maisha ya kujisifu nayo, wala siyo maisha ya kuishi katika kibri. Tunapaswa kukumbuka kwamba dunia ni mahala pa kutafuta maisha bora kule tunapokwenda. Hakuna mahala pengine pa kutafuta maisha bora unapokwenda zaidi ya duniani. Na maelezo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivi: dunia ni shamba la kuelekea akhera. Kama ulikuwa unajidanganya kwamba utakaa milele katika dunia, shika maneno ya Mtume. Dunia ni shamba la kuelekea akhera. Tunaposema shamba, ni mahala ambapo unalima, unategemea kuvuna vizuri. Ukilima vizuri utavuna vizuri, ukilima vibaya utavuna vibaya. Ukifeli kutafuta pepo katika maisha yako ya dunia, hakuna mahala pengine utakapopata pepo. Shika maneno nayokuambia haya. Ukifeli kutafuta pepo duniani, hakuna mahala pa kutafuta pepo, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Mimi ninayesema, wewe unayenisikiliza, sote ipo siku tutakwenda katika mwana wa ndani na tutakwenda kujibu tuliyoyafanya katika dunia. Cha kushangaza, umekuja duniani huna kitu. Umetoka katika tumbo la mama yako ukiwa mpweke, huna lolote. Lakini mwanadamu umefika katika dunia ukajikusanyia vitu, viwe vya kheri, viwe vya ubaya. Kila chaneli ya pesa umewekeza, mahala panapotoka pesa upo, ukavikusanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku unaondoka duniani huna kitu. Utaondoka wewe na ubao wako na matendo yako. Lakini cha kushangaza, ile siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama, Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu. Umekuja duniani huna kitu, duniani ukatafuta vitu, unaondoka unakwenda kaburini huna vitu, lakini siku ya kufufuliwa, siku ya malipo, Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu. Mimi na maneno mabaya sana huwa nasemaga, watu wanakasirika, lakini mimi nayasemaga. Mabwana, usiposwali mabwana we motoni bwana. Ala silembagi maneno, una pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Tusiposwali mabwana tunajiandalia moto, kwa sababu swala ndo imebeba kila kitu. Swala ndo inakufanya uishi katika maisha yaliyo bora. Nikupe mfano, nisome wasifu wa shehe ili tuendelee na mengine. Mfano, umekuja kuswali ya dhuhuri msikitini, ukaja na V8 namba E new model jeusi, umepiga tinted ya maana. Umeswali msikitini, umeswali, umemaliza, umechukua V8 lako, umeondoka. Alasiri ukasema nataka nikawaonyeshe wale mi nani.
Ukaja na Crown namba E jeusi new model. Wewe ndo mtu wa kwanza kuwa nalo Ilala. Tumeswali, unapanda gari lako unaondoka. Magharibi ukasema watanijua ule msikiti, Imamu Idi lazima ajue mi nani. Ukatujia na Alphard namba E nyeusi new model. Ukaswali, ukaondoka zako. Swala ya Isha ukasema nakuja na gari wanayofanana nayo. Ukatujia na Noah namba E nyeusi, lakini new model. Tumemaliza kuswali, mtu wewe ukachukua gari yako, ukachukua familia yako, ukaondoka zako Posta, Masaki, Mnazi Mmoja, ukaenda kula, ukafanya fujo sana, alafu ukarudi kulala. Swali la kujiuliza, kule kubadilisha badilisha magari unaongezeka nini? Eti Waislamu, kule kubadilisha badilisha magari wewe unaongezeka nini? Unaongezeka umri, unaongezeka fedha, au unaongezeka kitu gani? Shehe, ungetoka kidogo. Mwenyewe anaona kajificha hapo. Haoni. Sawa sawa kupanda V8 ukaenda Tanga. Na mimi nikapanda Simba mtoto nikaenda Tanga, kufika ni kule kule. We utafika na mimi nitafika. Sawa sawa ukila biliani na nyama ya ngamia, na mimi mdengereko napika ugali na tembele na mlenda, kushiba ni kule kule, we utashiba na mimi nitashiba. Ukiyajua hayo, wa malhayatu dunia ila dunia si chochote, ni ujinga tu usiokuwa na faida. Hakuna chochote katika dunia, wala usijidanganye kwa sababu una cheo, kwa sababu we nani, kwa sababu we una pesa. Usijidanganye. Kama we rais nchi hii alikuwepo Nyerere, kaondoka, kaja Mwinyi, kaondoka, kaja Mkapa, kaondoka, kaja Magufuli, kaondoka. We mjumbe wa nyumba kumi utaachwa? Ha? We akili yako utaachwa? Usikuachwa. Muda wako ukifika utakwenda. Na ndugu zangu, 60 70 tumemaliza. Miaka 60 70 tu, nyingine zawadi. Mungu akikupa miaka 80, gift hiyo inatoka kwa Mungu, ofa tumia. Lakini zawadi ya Mungu ina masharti. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi. Tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Miaka 80 unatembelea mkongoja. Miaka 90 nje utoke. Miaka 100 ndani na kuona uone. 60 70 umemaliza. Kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndio safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini au madrasa. Hiyo ndo nitoleshe. Leo imefika mahala kwenye misiba watu hawafikirii namna mtu alivyoondoka, wala hawafikirii kwamba si tutaondokaje. Mtu afikirii, anawaza mpira, anawaza vitu gani, anawaza vitu gani. Kama sisi watu wa Mbagala ndo tuna shida sana sisi. Hapa dini bado ipo shehe, wallahi Ilala dini ipo. Njooni kwetu kule Mbagala muone. Saizi tungekuwa msibani kama hapa, mawaiza asikiliziki, kelele tupu, fujo tupu. Kuna msiba mmoja niliwahi kuendaga, alikufa msela. Wanaenda bichi siku ya sikukuu. Sasa wanakwenda, wana mtindo wao, yule dereva anachola yule. Chola! Kachola, yule msela akatokea dirishani kurudi akaenda chini. Yule bwana kafa. Msiba ulikuwa shida ule.
Mimi ndo mmoja katika mashehe niliyokwenda kuzika. Basi yule bwana kwao kama pale makaburi ndio yako hapo. Wale masela kwanza wakatoa tangazo, mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Mmoja msela kainuka anatangaza mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Si tumebaki tunashangaa, kishujaa ndo uzikaji gani? Kwa maana tuingie kaburini leo. Wale wauni walianza kupiga magoti kuanzia kule mpaka makaburini, hakuna kugusa jeneza. Jeneza linatembezwa kwenye magoti. Tayari. Sasa mvua kama hivi ilikuwa inanyesha, nakumbuka. Mimi ndo nimeingia kaburini, kila nikiweka zile reli zinaporomoka, zinaporomoka. Nikachukua kama dakika 7 tuko kaburini. Msela kaja kufunua ile shuka bwana. Oya, kuna mtu anazingua. Sasa kuna mtu anazingua manake nini yani? Yaani muda wote uko kaburini kuna tatizo, kuna mtu anasumbua. Manake amshughulikie, sio? Dunia imeikwisha kweli rafiki. Basi tumezika, tumemaliza juu, tumesoma talakini ile. Yametolewa mawaidha kidogo. Tumeomba dua. Tumemaliza lile dua sasa. Mwana mwingine kasimama. Ilikuwa hatari siku hiyo. Yule mwana kusimama anasema, mwana kaza wako wawili. Mwana kaza wako wawili ndo nini? Mimi na mwenzangu tumekaa pembeni tunajiuliza wawili wenyewe ndo sie au vipi? Karudia tena, mwana kaza wako wawili. Mimi nikamuuliza msela mmoja, kwani huyu anavyosema kaza wako wawili anakusudia nini? Sema shehe, huyo anamwambia mwenzie aliyekufa au malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Nikasema ndo kafikia huko eh? Hawakazie malaika wa adhabu wasimwambie kitu. Dini ndio ilipofika. Tukimzungumza Sheikh Muhammad Katani, alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1972 Bunda mkoani Mara. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko mwaka 1984 mpaka 1991. Alisoma pale Uhuru Mchanganyiko. Haoni. Na wakati huo jina lake anaitwa Frank. Hakuwa Muislamu. Sheikh Katani maisha yake ya awali hakuwa Muislamu, lakini alikuwa akiswalisha, akisomesha. Unaweza kusema huyu bwana alikuwa Muislamu toka mwanzo. Someni, someni. Sheikh maisha yake yalikuwa ya dini. Alikuwa sio Muislamu, lakini hujui kama huyu hakuwa Muislamu. Mwaka 1992 mpaka 93 alikwenda kusoma masomo ya ufundi wilayani Masasi mkoani Mtwara. Kwa Wamakonde alikwenda akasoma masomo ya ufundi. Aliingiaje kwenye Uislamu? Marehemu aliingia kwenye dini ya Uislamu baada ya kuvutiwa na masomo ya dini waliokuwa wakisoma wanafunzi wenzake shuleni Uhuru Mchanganyiko. Yaani pale kuna kile vipindi vya dini vya walimu wa Kikristo wanakuja na wa Kiislamu wanakuja. Sasa yeye yale masomo ya Kikristo akawa hayaelewi, lakini ule mfumo wa Uislamu akawa anauelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo akaanza kutafita, kumbe Uislamu, unajua Uislamu dini moja nzuri sana, alafu ina mafundisho mazuri sana. Wewe ukiona jambo katika Uislamu ulielewe, elimu yako ndogo. Unajua mie mtu wa dawa, wakati Sheikh Dama tunasoma pale Uhuru aliwahi kusema, kwani sisi hatupati mtu mmoja akaingia kwenye dawa huko? Leo nilikuwa namkumbusha mwalimu, unayokumbuka ya maneno, na kichwa changu mimi kiko sawa. Mimi kulia huku na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kushoto mimi na Biblia na historia, katikati mimi ndo dunia. Wewe niamshe saa 7 za usiku niulize swali lolote la dini, sio la fatwa, la hawa watu wasiokuwa sisi, niulize, nitakujibu vizuri kabisa. Ukiuliza swali katika Qur'ani nitakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Msham, wapeni viti mashekhe hao. Wapeni viti. Watu wa Mtume Muhammad. Wapo hapa, mapacha wawili wapo. Halafu fundi mkubwa Mungu Qur'ani akaiwekea password number. Interlocking system based on number 19. Ukitaka kufungua Qur'ani unafungua na namba 19. Maandishi yanatoka kulia yanaenda kushoto. Wasiokuwa sisi wanaleta hoja, vitabu vyote vinatoka kushoto kwenda kulia. Kwa nini Qur'ani itoke kulia kwenda kushoto? Tunaambia ndio system ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Waislamu wakimaliza kuswali wanatoa salamu mkono wa kulia, wanamalizia kushoto. Hata wewe ulipoumbwa katika tumbo la mama yako, spam za baba yako zilizunguka mara 7 kutoka kulia kwenda kushoto. Asante. Aliyetengeneza chupa ya chai ili upate chai ya kunywa, basi kifuniko cha chupa ya chai utafungua kulia, utamalizia kushoto. Aliyetengeneza koki ili upate maji ya kunywa, koki ya bomba utafungua kulia, utamalizia kushoto. Hata wana usalama barabarani, trafiki, wanakuambia ili uvuke kwa salama, sharti la kwanza utazame kulia, kisha umalizie kushoto. Maana Kiislamu Islamu tena Kiqur'ani Qur'an. Vuka kidini yako uone. Lakini kushoto mimi na Biblia na historia. Mimi ukinitajia dhehebu tu umekwisha. Jina Joseph, dhehebu Sabato, nitaanza kukuchambulia. Dhehebu lako limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Dunia ndo ipo kati hapa. Kwa unadhani wale Mamelodi kama Pacome angekuwa mzima wangetoka? Lakini sipendi mpira kwa sababu haramu, ila dunia tunaijua ilivyo. Kwa hiyo marehemu baada ya kushawishika na kuona mafundisho ya Uislamu ni bora na matamu na yanaingia akilini, akaamua kuingia katika dini ya Uislamu. Malezi yake baada ya kusilimu, marehemu alipata changamoto nyingi sana katika familia hivi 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 mpaka akaingia mikononi mwa Madrasa Taalim na akawa mwanafamilia wa Madrasa Taalim tukiongozwa Shekhe wetu Dama yupo na Shekhe Juma, lakini hapa kwa marehemu Mwalimu Abdallah ndio chimbuko la malezi yetu. Baada ya miaka 3 ya kujifunza Uislamu, akaingia kwenye mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu na akafanikiwa kushinda, na ushindi huo ulimpa tiketi ya kwenda kufanya hija ya ndogo umra katika mji mtakatifu wa Maka. Alihifadhi Qur'ani akashinda. Kutokana na juhudi zake katika elimu ya dini, alipata nafasi ya kwenda kusoma zaidi nchi ya Afrika Kusini, lakini kutokana na changamoto za maisha alishindwa kumaliza na akarudi.
Asante Imam. Na akarudi nyumbani na kuendelea na masomo. Mwaka 2003 alikabidhiwa rasmi kuwa mwalimu mkuu wa Almadrasati Taalim mpaka wakati mauti unamfika. Marehemu ameacha wake wawili na watoto wanne, wa kiume na wawili na wa kike wawili. Hii ndio historia fupi ya marehemu, lakini changamoto iliyokuwepo maisha ya marehemu mwenyewe ndo alikuwa anajua, sio mfanyaji kazi. Na inawezekana ulikuwa unamuonea huruma, umpe biashara ya kufanya, lakini hawezi kwa namna Mungu alivyomuumba. Lakini sasa ana watoto, ana mke. Jukumu letu sisi sasa Wahisani, Waislamu, ndugu zake, kuilea familia aliyoiacha. Baada ya hapo, hii ni historia kwetu sisi ya wana taalim, lakini kuna historia ya Imam Shahidi, imamu wa msikiti wetu wa pale Kota. Naye alikuwa mtu wa karibu sana na shekhe, mpaka shekhe anaondoka bado shekhe pale msikitini. Kwa hiyo nataka nimpe nafasi Shekhe Juma Shahidi naye insha Allah. Hauna lolote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasul karim, amma ba'd. Ile ilikuwa ni historia fupi kutoka kwa ndugu yetu Muhammad Katani, shekhe wetu, ndugu yetu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, ampe makazi ya Jannatu Firdaus kwa makazi yake, na atujalie tukutane naye peponi kama leo tulivyokutana katika jambo hili. Sasa hivi anayefuata ni imamu wetu wa Masjidi Kota, imamu mkuu Sheikh Aid Abbas, ambaye naye pia ataeleza kwa mukhtasar, kwa sababu tunakwenda kwa muda, tunatakiwa tuswalie hapa tukaswalie msikitini, lakini pia kuna chakula mbele yetu. Haya yote yanahitaji muda. Kwa hiyo inshallah tunaomba tuende kwa wakati ili turahisishe mambo inshallah. Kwa sasa Sheikh Eid atasoma wasifu kadri ya vile alivyokaa naye. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Falitafadhal mashkura Imam Sheikh Eid Abbas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ba'd. Kuondokewa na ndugu yetu ni msiba mkubwa kwetu. Sisi tulikuwa tu karibu naye katika mambo ya kiibada. Pia wafiwa wakubwa familia yake, mkewe na familia na ndugu walio karibu ambao ameacha wajane, ameacha mayatima, sote ni watoto wetu mpaka sasa hivi tuwe tuwalee. Tulikuwa msikitini akiwa ni mwenzangu hasa katika masaili ya kuongoza dini, na alikuwa naibu wangu wa karibu tangu mwaka 2006 hadi 2016, ndio akasema tutasaidiana tu katika hutuba na majambo mengi ya kufanya katika hutuba na kusalisha. Ilifikia mwaka 2011 wakati msikiti wetu tumeujenga, tulitembelewa na marehemu rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Mwinyi, tukampa Sheikh Katani ni risala ya kumkaribisha marehemu. Alisoma ile risala, yule kiongozi akasema, nimetembea kote duniani sijaona mtu anasoma na vidole, namuona huyu bwana akiwa ameangalia kwingine, lakini kidole ndiyo kinasoma. Akamsifu sana kiongozi yule kwamba Mungu ana uwezo wa pekee. Miaka 2010 tulimchagua msikitini kwetu akawa mweka hazina wa msikiti wetu, akawa tayari anashika nafasi hiyo mpaka pakafikia muda wa mpaka mwaka 2016 akiwa ni mweka hazina wetu wa msikitini, na tulipata maendeleo makubwa wakati wake akiwepo. Kwa kipindi hicho alikuwa mweka hazina wetu wa msikiti, na alhamdulillah kwa ushauri wake na taaluma yake tulipata mafanikio makubwa. Sheikh Katani alikuwa mwanadawa na mwalimu mahiri mno kwa kipindi ambacho yuko naye. Kama ilivyoeleza historia hapa kwamba ni mtu ambaye amesilimu, lakini Mungu kampa taufiki, Kampa taufiki mpaka akawa ni mwalimu, na akiwa hata wanaohudhuria msikitini kule wanavyosikia kiraa chake. Alikuwa msaidizi wangu hasa katika hutuba msikiti wetu na vipindi vya swala, hasa swala za Idi zote ilikuwa nikisoma hutuba nampa, anaendelea na kuswalisha swala ya Eid hadi ilifikia tarehe 19 juzi mwezi wa 4 limpa hutuba tarehe 19 mwezi wa 4 nikampa hutuba aljuma. Alitoa hutuba yake ambayo ndio ya mwisho katika uhai wake. Ni Ijumaa ya tatu kuanzia Ijumaa ya juzi. Katuhusia mengi, na katika usia akahusia sana kwamba Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatim. Hotuba zake zote tumerekodi ziko pale. Mwisho mwema, kumbe ndio mwisho, anaagana na waumini wa msikiti wa Kota. Mwenyezi Mungu amjalie heri. Watu wamepata faida kubwa kwa kuangalia mwenendo wake Sheikh Katani na taaluma yake, hali ya kuwa Mungu amemjalia akiwa mlemavu wa macho, lakini moyo wake ulikuwa unaona mengi. Hotuba yake ya juzi alituhusia makubwa ambayo amezungumza tukayasikia.
Wake kufanya kwetu ibada si ujanja wetu. Ni wangapi ambao kama wangeingia wote humu msikitini nafasi ingekosekana juu na chini, lakini aliyekuja msikitini yoyote yule amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila wakati aombe husnul khatima, aombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuweka vizuri moyo wake, kwa sababu hatuingii humu kwa ujanja wetu, tunaingia.
Ni maneno mengi yake ambayo tumepata faida kwa taaluma yake Sheikh Katani, na mpaka sasa hivi mada taalim tuseme kwa upande wa mwalimu anaendelea kipindi hiki ni yatima, lakini mudiru mkubwa yupo ambaye alikuwa amemsomesha Sheikh Katani yupo. Tuna imani itasimamiwa kwa makini madarasa hiyo. Tuchukue sote sisi kwamba ni wazazi wa familia ya Sheikh Katani na watoto wake ni mayatima. Yatima babake ni nani? Ni muumini yote ambaye tayari yuko katika imani ya kheri. Kwa hiyo wale ni watoto wetu, tuwachukue kwa hivyo. Mwenyezi Mungu awajalie subira sana wake zake pamoja na ndugu zake wa karibu, na ilinde hii familia ya watoto wake, na kama alivyokuwa mtaalamu Sheikh Katani, na Mungu ajalie familia yake watoto wake pia wawe na taaluma ambayo itawahi kumrithi baba yao. Sote tumuombee Sheikh Katani alikoenda, kaondoka vyema na mwisho mwema, na hakusumbua watu katika maradhi yake. Na sasa hivi tunatasindikiza mwili wake, sio yeye. Yeye aliondoka tarehe tu zile ambazo wakati wa alfajiri hivi leo ujumbe wa Mwenyezi Mungu uliokuja kutoka maafisa uhamiaji kutoka kwa Allah kwamba kamleteni, akachukuliwa, tukaachia mwili wake, na baada ya muda mfupi punde tutaufikisha katika sehemu yake ya makazi yake ambayo ni barzakh. Huko ndo atakaa mpaka siku ujumbe wa kutoka sote twende uwanja wa hadhara ya kiyama utafika. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Hiyo ni mafupi tu tulieleza katika habari za Sheikh Katani. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulikuwa pia niseme wasifu mfupi kutoka Sheikh Katani. Ndugu zangu, ambaye leo shahidi ameusoma na ametokea sehemu ya rekodi kutukumbusha sauti ya Sheikh Muhammad Katani. Ndugu zangu, kuna mashairi ambayo yatasomwa na ndugu zetu Hassan na Hussein, lakini kabla ya hayo Sheikh Katani alikuwa na watu wengi sana. Huu msiba ni mzito na ni mkubwa. Mbele yetu tunaye naibu spika Sheikh mheshimiwa wetu Zungu ambaye leo tunaye hapa pamoja na diwani na wengine wote ambao mara nyingi tunakuwa nao sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Leo madrasa yetu mnavyoiona vile na nini, wamejitahidi kubwa viongozi wetu hawa, Mwenyezi Mungu awajalie. Huyu ni kiongozi mkubwa ambaye leo ameacha mengi, lakini huyu ni ndugu yake yuko hapa na viongozi wengine, na tunatambua wote ambao wamejitahidi kuwepo. Mwenyezi Mungu awajalie ni kila la kheri, hatuwezi kuwataja wote. Lakini sasa hivi Suleiman Kwangaya ambaye pia ni mwenyekiti wa DYCC anazungumza kwa ufupi sana, kwa sababu ni sehemu ya watu ambao walikuwa chini ya kusimamia madrasa. Fale tafadhali mashkura asimamie, kwa sababu wamekuja na wao, tuwape nafasi. Wengi wanatamani kusema, lakini kwa muda mfupi. Wakati huo Hassan na Hussein Ahbabir Rasul tujiandae inshallah kulingana na ushahidi kama tuko tayari. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Falitafadhal mashkura Sheikh Suleiman Kwangaya, mwenyekiti wa DYCC, aweze kuzungumza machache kwa ufupi sana ili tuende na wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Nizungumze kwa niaba ya idara ya madrasa ya DYCCC ambayo marehemu Sheikh Muhammad Katani alikuwa ni mmoja kati ya walimu ambao tumefanya nao kazi kwa kipindi kirefu. Idara hii ambayo imejikita katika usimamizi wa madrasa za Qur'ani kwa kutengeneza mifuko ya kitaaluma inayoendana na mazingira ya sasa, kuweka syllabus, kuweka vitabu, lakini pia kutengeneza kamati itakayokuwa inasimamia mitihani na hawa watoto kuweza kufuata zile levels za kielimu, kwa maana amalize primary ya dini, amalize sekondari ya dini. Idara ilianzishwa mwaka 2002, miaka 22 hivi sasa. Tulianza tukiwa na mkuu mwasisi wa hiki chuo Sheikh Ali Dama, baadaye akaingizwa Sheikh Muhammad Katani kama kiongozi mwandamizi wa Madrasa Taalim. Kipindi chote hiko kwa kweli katika hii syllabus tuna zaidi ya masomo kwa ujumla wake yanayosomeshwa ni zaidi ya masomo 22 katika darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne, ambalo ndiyo hitimisho la elimu ya msingi katika dini. Masomo yanafundishwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia huwa tunazifuatilia hizi madrasa. Kamati yenyewe ndio inaandaaga mitihani, tunapeleka wasimamizi, kamati inasahihisha. Madrasa nyingi sana zilikuwa zikishindwa kwenda katika huu mfumo, watoto wao wanafeli na nyingine zimekuwa zikiacha. Lakini Sheikh Muhammad Katani alikuwa na kazi ya kipekee sana. Kwanza ilikuwa ni kuhamisha maneno tuliyoyaandika kwa lugha ya Kiarabu kuyaipeleka katika lugha ya wasioona na kutengeneza vitabu vyake yeye mwenyewe. Aliweza kujitengenezea hayo mazingira na alihakikisha watoto wake wanapata elimu sawa na elimu wanayopewa inayotolewa na walimu wanaoona. Na madrasa yake kipindi chote hiko imekuwa ikishiriki na kufanya vizuri sana katika mitihani yetu, na imekuwa ikitoa katika jumla ya wale wanafunzi wanaofanya vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, ampe maisha yaliyokuwa mema, jitihada aliyoifanya katika hii dunia kuwaandaa hawa watoto, mbali ya changamoto hiyo aliyokuwa nayo ya macho, lakini Allah alimfungua zaidi na kumjalia macho yanayoona zaidi ya yale ambayo wengine wanayatumia wakashindwa kuona haya aliyokuwa akiyaona yeye. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, amjalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya peponi, na amjalie kitabu chake ampe kwa mkono wake wa kulia. Na insha Allah nina imani umma unajua kazi iliyofanywa na huyu bwana, na nina imani umma hautoacha familia yake iweze kupata matatizo insha Allah. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Suleiman Kongaya ambaye ndio mwenyekiti wa DYCCC. Sasa hivi itafuata mashairi ambayo yanahusiana na masala ya msiba kutoka kwa ndugu zetu Hassan na Hussein. Falitafadhal mashkura. Mwenyezi Mungu awafikishe inshallah katika kutufikishia ujumbe kwa njia ya mashairi.
Sallallahu ala Muhammad. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, usilajalia na kupima imani, nyama za kulia usikushinde mtihani, nyama za kulia usikushinde mtihani, alokadiria wa kuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri ipo njiani, moyo vumilia na Kheri ipo njiani, atakalo manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alo kutakia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale walovumilia, watu wa peponi ni wale walovumilia. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, alhamdulillah.
Mashallah, haya ilikuwa ni sehemu ya utenzi ambao ulikuwa ukisoma kwa malengo ya kutukumbusha kwamba hii ni sehemu ya mtihani, tusije tukaona kwamba hili jambo ni zito kulipokea, na wanasema jambo lolote zito, subira ni sawa na kula tunda chungu alafu usikunje uso. Yani ulikubali, lakini hatuna budi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ilikuwa ni mashairi. Ndugu zangu, sasa kulingana na wakati, ni muda tujiandae kwa ajili ya chakula ili tuende na wakati. Wale ambao waandazi wanaweza kuwa wanaleta, waanze kugawa maji na mengine ili tuende na wakati. Alasiri tunatakiwa kwanza hapa tusalie na pale tusalie, tuna muda mchache, tunakwenda kwa wakati. Kwa hiyo mtuwe radhi, wa wengi wanatamani kuzungumza, wako fasaha wengi sana, lakini pia watu mbalimbali, viongozi wakubwa, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa kule kuja kwenu tu. Ni jambo zito ambalo mmeacha yenu, Mwenyezi Mungu awalipe badala insha Allah.